The Lord has given for us today to be transformed and in and out to serve Him. Amen. To be transformed is to be changed. Hallelujah. If you are going that direction, you will be changed. And then your focus will be on God to serve Him and to worship Him and to love Him. Amen. So to be transformed is to be changed in and out. Come on, tell me about in and out. What do I mean when I say in and out? Lazima ubadilishwe ndani na nje. Hallelujah. Kama ndani kuko kuzuri, hata nje kunaonekana kukiwa kuzuri. So to be transformed in and out. Hallelujah. It is a two-way traffic. Amen. In and out. Come on, tell your neighbor, in and out. So you must go in and out to serve God. Amen. And what does that mean? What does that mean to be transformed in and out? Number one, your character must change. To receive that change. Come on, tell your neighbor, my character.
My character.
Hallelujah. Mwambie character yangu lazima ibadilike. I must change my character. Amen. In order for me to be transformed, ile character yako, ile tabia yako uko nayo, unakuwa nayo, inafanyanga ushindwe. That character, you must deal with it and you must be changed in and out. Amen. For your change to come. Amen. For your change to be effected in your life. Come on, put your hand together for Jesus. How you are hearing me? Amen. So now what I'm saying, your character must change for you to receive the change. I mean, for you to receive transformation. Hello? Niko na watu wanataka mabadiliko hapa. Hallelujah. Nauliza, niko na watu wanataka mabadiliko. Mlolongo. Hallelujah. Kwa familia. Nasikia kaimeni kameanza kupunguza. Hallelujah. Nauliza hapa kuna watu wako serious kupokea mabadiliko hata kwa maisha yako, hata kwa familia yako, hata kwa kazi yako, hata your lifestyle. Kuna watu wako ready. Hallelujah. Can I see by the signs of hand and then by shouting and praising the name of the Lord? Hallelujah. Receive your change as you shout to the Lord. Nasema pokea mabadiliko yako because your change is about to happen now. Now, come on. Hallelujah. Because faith is now, not tomorrow. Hallelujah. So I'm saying, for that transformation to be effected, amen, your character must change. Kuna character ingine inafanyanga ushindwe. Kuna character ingine inafanyanga usiendelee. Si unaijua? Eh? Uko na character ya unyonge unyonge. Unyonge. Watu wakiamka mapema, wewe unaamuka and you are expect na uko town. Uko wapi? Unakanyanga blanketi. Huko hatukuja kukanyaga blanketi. Kama tena somebody tumekuja kufanya kazi. Tumekuja, wewe mwambie tumekuja kufanya kazi. Ya. Hiyo character kama kuna mabadiliko itakuja, lazima ikome. Tingiza mtu mwambie lazima hiyo character ikome. Ya uvivu uvivu, unyonge unyonge. Hallelujah. For your transformation to come. Amen. And to be effected in this life. Maana hii life ni serious. Amen. Come on, tell your neighbor, take life serious. Hata tuwasikii bado. Take your life serious. Mwambie na kijana, take your life serious. Yo. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. Amen. Hiyo makofi hapa si ya sauti. Patia Yesu makofi. Hallelujah. Number 2, your behavior must change. Hallelujah. Sema behavior.
Yaani kuna ka behavior kana kufanyanga tu huo ndio wa mwisho wa kuchekelewa na kuaibika. Sema leo ni leo. Leo ni leo. Hiyo ka behavior lazima kakufe. Haleluya. Na ni ka behavior tu, si unakajua? Eh? Si mnakajua? Ka behavior. Eh? Hebu nione kama kuna watu hapo wanajua hiyo ka behavior nasema. Kuna ka behavior, kuna vile una behave hata kwa kanisa unakuja ukiwa una sadaka. Hiyo ka behavior kanafanya hata usibarikiwe, usichote baraka zako. Sema ka behavior. Yaani ka behavior hata sadaka hukuji nayo. Na Biblia inasema kwamba usikuje kwa nyumba ya Bwana na mikono mitupu. Simseme bishop amesema. Ni Mungu amesema. Hiyo katabia ya kupatia Mungu kiti ya pili kuliko kupatia kiti ya kwanza. From today mpe Mungu kiti ya mbele katika maisha yako na mabadiliko yako itaonekana. Kuanzia sasa pokea mabadiliko. Mpe Yesu makofi kidogo kama unaniamini. Haleluya. Mpe kiti cha kwanza. Unajua wewe maisha yako yote unasemanga Mungu ni others. God is not others. God is the first priority in your life. Should be the first priority in your life, in your family, in the place of your work. Mungu anastahili kuwa wa kwanza. Sema wa kwanza. Point your neighbor, mwambie wa kwanza. Simupoint hivi, mwambie wa kwanza. Mungu anastahili kuwa wa kwanza. Mungu ndiye anastahili wa kwanza, wapendwa. Mungu ndiye anastahili wa kwanza, wa kwanza. Wewe nionyeshe kidole, sema wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Nitafanya Mungu awe wa kwanza. Kuanzia leo, inua kidole cha ng'ombe, nitafanya Mungu awe wa kwanza. Yale mambo mengine ya nyuma. Oh, shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Wa kwanza. And when you put God first in your life, utaanza kuona mambo yako yakibadilika. Haleluya. Lakini sasa Mungu anampatianga ya nyuma, kiti ya nyuma. Mwambie wacha Mungu niende shughuli zangu, nitakuja tuonane. Nitakuja nikipata nafasi. Pastor ndio anasema hivyo, si mimi. Mungu aje nifanye mambo ya. Hello speaker. Ndio maana mambo imeharibika. Hatupatie Mungu the priority in this life. When you give God priority, the first priority in your life, kila kitu unataka hata utaomba. Nakwambia utaomba. You will not pray. You will waste your time praying because you have given God the first priority. Utaona mambo yakijifanya yenyewe. Hai? Hata mnipigie makofi hiyo kwa hiyo kapointi. Haleluya jameni. Yaani nitakuwa nikiwaambia mnipigie hiyo tabia muachana nayo. Haleluya. Hiyo behavior muachana nayo. Mahali pa kusifu na kushangilia, shangilia hata kabla hujaambiwa upige makofi. Amen. So to be transformed and to have your change in and out, your behavior must change. Titus chapter 2 verse 3. Mtu asome haraka. The book of Titus chapter 2 verse 3. Hallelujah. Vijana muko? Hello? Vijana muko? Sema leo mmetembelewa. Kuna vijana wengine pia tuna expect watakuja. Vijana muko? Hello? Hebu kama wewe ni kijana usiinue mkono. Wengine wamekuwa wazee tayari. Naona nasema wainue mikono. Simuinue mikono vijana. What are you doing? Ukilie kuoko mwana. Inua mkono hivi. Amen. You see me after this, amen. Pengine wale wengine watakuja. Amen. So, for your change or your transformation to come, to be seen in and out, you must change that behavior. Mtu atusomee hiyo. Titus chapter 2 verse 3. Tungekuwa tumesoma.
The older women likewise That
Huh? Come on, you may on your feet and as you read. Yes.
the older women likewise, that they be reverent in behavior, not slanderers, not given to much wine, teachers of good things.
Amen. Yaani hapa Titus alikuwa anafundisha wamama wale the older women, amen? The order of the day. Ili behavior ya wamama wengine, hello? Kama saa hii wamama wengine wa kisasa wa Gen Z. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawana heshima.
Heshima.
Hawana heshima. Sote tunatoshana. What man can do,
A woman can do better.
uongo.
Hakuna.
Kama Mungu alisema kuna kichwa,
Shingo.
kuna kichwa
Na shingo.
Na mkia pia.
na Mungu hakukosea. Kama kichwa ni kichwa.
Ni kichwa.
Kwa hivyo sasa usituletee mambo yako kusema hapa kichwa ni shingo. Haiwezekani. Musa mbona mwambie haiwezekani. Kama tubadilike, mwambie Mungu mtu tubadilike.
Mbandilike.
Tubadilike.
Unaona sasa toni inaenda chini. Tuseme, ambia jirani tubadilike.
Tubandilike.
Hata watoto vijana mubadilike. Unajua vijana wanaona ni kama wanatoshana na wazazi. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wangapi wanasema haiwezekani?
Haiwezekani.
So hiyo behavior ishindwe. Ndio unaona ati wamama wale wakubwa wafundishe wale wadogo vile watakaa na bwana zao na upendo na tabia.
Wale wandogo.
Acha tabia.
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 Ukweli. Amen. So for you to have a change, that behavior must change. Number 3, your position changes. When your transformation comes, when the day of your change comes, your position changes. Lakini pale ambapo hakuna mabadiliko, hata position yako ibadiliki, mwaka nenda na urudi, wewe ni yule yule speaker. When your change comes, lazima tuone the change of.
Position.
Kuna watu hapa wanataka kuchange position. Eh? Oh, hata naona mmoja tu, pokea hiyo position, pokea. Be change. Hata kama unataka kwenda kukaa Runda, enda sasa. Hata kama unataka kwenda Karen sasa, enda. Change, hallelujah.
Amen.
When transformation comes, there is a change of position in life and in everything. Pokea change ya position yako kuanzia leo. Pale ulikuwa mwaka jana, utoke hapo. Hallelujah. Pale ulikuwa mwaka jana, ama toka hapo. Maana siku ya mabadiliko yako na siku ya change yako imefika. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. When your transformation comes, or your change comes, because transformation is complete change. That's the meaning of transformation. Transformation is what?
Complete change.
Complete change.
Change.
Number 4, when your transformation comes, your image changes. Uza mwambie mtu, mwambie hata image yako inabadilika. Wakati mabadiliko inakuja. Haleluya. Mko hapa? Unataka image yako ibadilike? Iwe namna gani? Vile utasema ndio itakuwa. Iwe namna gani? Unataka image yako iwe namna gani?
Very refined.
When your transformation comes, your image
Changes.
will definitely change. Unakuwa na glorious image. Hallelujah.
Amen.
Glorious. And you be changed from glory to glory. Unatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Ile inakaanga pamoja ni mawe. Uza mtu mwambie kuachana na roho ya mawe.
Achana na roho ya mawe.
Mwaka hii kisha lazima watu wengi image yako ibadilike.
Na position yako ibadilike. Amen.
Amen.
Uwe mahali ingine. Amen. Kuna msemo ya Wakamba inasemanga aje, speaker?
Kama bado wanyelia.
Kama watu waone pia. Sasa next year ama kabla mwaka huu hujaisha tunakutuma.
Amen.
Haleluya. Tunakutuma.
Amen.
Nataka utae ukae hapa tu ufanye nini? Na hata ndio maana unaona watu wengine wanaondolewa haraka kwa sababu you are wasting God's time and resources because hakuna kitu unafanya, you are doing nothing. And doing nothing is evil. Tell your neighbor, doing nothing is evil. Amen. So, for that change, for that transformation to come to appear to be seen, your image must change. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu unataka uchange to the image of God. Like when God created you, He gave you an image.
Yes.
Biblia inasema kwamba tukaumbwa na sura na mfano wa Mungu. Na Mungu si masikini.
Amen.
Na Mungu, haleluya. Tukaumbwa na mfano na sura ya Mungu, image of God. Amen.
Amen.
Wakati Mungu alipokuwa anaumba, alisema tuumbe mtu. Genesis chapter 2, chapter 1, 27 and 9 and 6. Soma hapo haraka. Genesis 1, 27 and Genesis 9, 6. Come on somebody.
Genesis chapter 1 verse 26.
27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Kwa mfano wa Mungu aliumba.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mwanamke na mwanaume aliumbwa. 9:6 now.
Atakaye mwaga damu,
Hapana. 9:6.
nasema hivyo.
Genesis 9:6, yes.
Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Hebu uliza wewe ni mfano wa nani?
Mfano wa nani?
Wewe mniangalie, wewe ni mfano wa nani? Kuna ndugu mwingine alikuwa anasemanga na Kikamba na lugha ya Kigiriki, anasema kang'ala kasia kange ke imani. Kanisa ati kanasa kanisa ati kengi ambako kana nini?
Kengine emande mabondeka.
Kichwa imepo. Lakini sasa Richard, Mheshimiwa Richard akizaa kitu kingine ambao haina imani, hapo kuna maswali. So who are you? Kama nasi whenever, who are you?
Who are you?
Do you have the image of God? Amen?
Amen.
And for that transformation in your life, for change of life to come, you must portray the image of God in your life. Ile image iliharibiwa. Kuna image iliharibiwa na shetani, na kuna image pia inaendelea kuharibiwa na shetani. Kwa kila mmoja wetu, you are fearfully and wonderfully made.
Amen.
Amen. You are.
Fearfully and wonderfully made.
Mtu asikwambie ati Mungu alipokuwa anakuumba alikuwa anachelewa na kwenda lunch. No. God took time. Wakati
Hapana
mnanisikia lakini?
Yes.
Usidanganywe na shetani wasema, "Hai, na ni kama mimi niliumbwa ya mwisho wa mwisho." You were created and made in the right time.
Amen.
Na wakati the right time ukawachiliwa.
Amen.
When the right time came, you were released to this world to do exploits and to show the glory of God in this world.
Amen. Yes. Amen.
Uliwachiliwa ukuje kuonyeshana nini?
utukufu.
Tuseme utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Uliwachiliwa ukuje kuonyeshana utukufu.
Utukufu wa Mungu.
Mheshimiwa, lazima ujue hivyo. Uliwachiliwa, mtu asikushtue. Nikwambia sijui una nini. Uliwachiliwa, haleluya, kuonyeshana utukufu wa Bwana. Na ndio maana Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaweka vitu zingine kwa Shine, hallelujah. Hey, hata the smallest star ile kidogo, kuna kanyota kadogo kanafuatanga mwezi, kanaenda pamoja na mwezi hapo kando, kadogo, hata hiyo kadogo kana glitter, kanaonyesha utukufu. Haleluya. Na wewe pia uliumbwa uonyeshane utukufu wa Bwana. Nasema uliumbwa uonyeshane utukufu wa Bwana. Begin to shine, hallelujah. Receive your transformation, hallelujah, and begin to shine. Begin to shine. Maana ukipokea image yako, you begin to show the glory of God that God tells you with. Amen. Ile utukufu umenyang'anywa, pokea. Inua mkono mmoja, ile utukufu ambao umenyang'anywa kwa watu wa kuongea maneno, maana wakati mwingi unapoteza utukufu kwa sababu watu wanakuongelea vibaya. Hiyo utukufu urudie tena, ukurudie tena, and begin to shine for the glory of God. Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Nasema patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Number 4. Number 5. When your transformation comes, your ways changes. Njia zako zinabadilika. Haleluya. Njia zako Njia zako zinabadilika. Hello? When your change comes. Amen.
Amen.
Hata njia zako zinabadilika.
Nabadilika.
Even your places changes. Amen. Hello? Your places, your ways changes. Your ways, your places change. Yeah, njia zako zinabadilika hata na places zako zinabadilika.
Hata marafiki,
Hata marafiki inabadilika.
hata majirani.
Hata majirani wanabadilika. Unaanza kuwa jirani wa Runda. Speak hallelujah. Inaanguka na watu. Kule kuna watu. Huko kwingine hakuna watu. Ndio tunapangwa hivyo na dunia.
Amen.
Tunapangwa hivyo, si ndio? Eh? Yaani naongea na nyinyi na mnanyamaza.
Amen.
Si hata wewe umepangwa.
Eh.
Eh? Yaani kuna sehemu ya wazee. Kuna sehemu ya na wacha nikwambie, let me tell you one day what we did.
Amen.
Hapa tu hata si mbali Mlolongo. Kuna ndugu alituita akatununulie chai. Tuambia leo nasikia nimeguswa kuwanunulia chai. Leo chai ni yangu.
Amen.
Wewe sikiza sasa. Alafu hata si hoteli ya maana. Hata si hoteli ya maana akatupeleka
Connection.
connection. Connection kunywa chai. Alafu tukakuta waiter hapo akaitwa. Waiter kuja leo tunakunywa chai hapa kabisa, chai nono kabisa. Kauliza waiter, ni chai ni pesa ngapi? Ile pot. Unajua kuna mahali ingine chai haitangwi kikombe. Cup. Ni pot.
Teapot.
Wangapi wanajua hivyo? Pande hii hakuna mtu anajua. Chai inaitwa pot.
Teapot.
Ukienda huko sababu wewe pengine ni wa hiyo sehemu nyingine, ukisikia pot unafikiria unaletewa nyungu. Amen.
Amen.
Pot. Alafu akauliza ni pesa ngapi chai? Chai ilikuwa inatoka
150.
150 chai. Sasa si haikuwa pesa mingi, 150 hiyo pot. Na sasa tuko watatu. Kaambiwa 150. Sasa hiyo haijasema keki ya kile cha kuuma, haijasema. 150. Akamwambia kwanza enda tutakuita. Enda tutakuita.
Takuita.
Sasa kwenda hatukumuita tena. Ana alituambia, hey, na huku ni vitu ni expensive. Hapa sasa tunakunywa chai tukiwa watatu ni 300, karibu 500. Chai peke yake na hakuna kitu ya ile ya kusindikisha. Sema, hey, hapana. Hebu tuteremke hivi.
Huko kwetu.
Tukateremka tukatafuta pande hiyo chai ikako. Wewe unanisikia? Hiyo ni hadithi. Chai ya pande ile
Kakosa.
tukakosa.
Mkavuka kwenu.
Sasa tukavuka pande hii nyingine ya kwetu. Na pande yetu ya kwetu chai ya 100 unakula mpaka unakula na lunch ukitaka. Amen. Tukavuka pande hii ya kwetu. Ndio tukakuja huku hata kila mtu alikula karibu chapati mbili
Na chai.
Na chai, hata ukiongeza. Ona sana.
Amen.
Sema kiwango.
Kiwango.
Naomba Mungu akuinue kiwango. Haleluya. Mungu akuinulie kiwango uanze kukula na wafalme. Amen. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Utakula na wafalme. Ya.
Amen.
Amen. So your ways will change. Amen. Njia yako zitabadilika na mambo yako yatabadilika. When your change comes. Number 7, your talking will change. Eh?
Number 6.
Sita. Your talking will change. Hata kuongea kwako kutabadilika when your change comes. Eh? Unajua saa hii unaongea ni kama utakufa kesho. Watu wengi wanaongea kama the next minute hawatakuwako. Maana ukisikia vile anaongea anasema sina, sijui hata tutafanya nini, sijui itakuwa aje, sijui hata nini. Lo. Kuna mtu anasema hata sijui hata nitalipa nyumba na nini. Si kuna watu wanaongeanga hivyo? Hawajai kutana na wao?
Ndio.
Yes.
Ni kama watu wameenda. Usha kutana na watu wanaongeanga hivyo? Wanasema hai, hata sijui kutakuwaje, hai, hata sijui hata mwaka hii itakuwaje. Mpaka unatabiria mwaka, mpaka hata unajitabiria kufa. Katika jina la Yesu, kuanzia leo pokea mabadiliko. Let your change come from today.
Amen.
Pokea mabadiliko yako kwa jina la Yesu Kristo. Na uanze kuongea kama mtu ako hai. And let your talking change. Maana Biblia inasema kwamba you are snared by the words of your mouth and you are taken captive by the way you talk. Unakuwa captive, captivity. Ndio maana sikia. Mwambie kitu. Mheshimiwa.
Ndio.
Eh? Ndio maana mliambiwa serikali ni hustler. Hiyo ni utabiri mbaya. Kenya si ya hustlers. Serikali ni ya, na ndio maana hiyo roho bado inaandama Kenya. Kwa maana tumeambiwa ni hustler government. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa hivyo. Unamoja. Sema hakuna kuhustle. Maana katika ufalme wa Mungu, katika Mungu hakuna hustling. Ni kuishi, you live life totally in totality. Patia Yesu makofi, haleluya. Lakini si kuhustle. Ndio unaona tunazo kila kitu, tunazo kukula, tunazo kwenda na gari, tunazo hata maji ile ya na ni yako unaanza kuikunywa, hata chakula unapika unaanza kuikula. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa makofi, haleluya. Mwaka huu na ule mwingine ndio mwisho.
Yes.
Unaona mnasema tuseme Yesu ukipiga makofi.
Amen. Amen. Yes.
Mkaambiwa ni nini?
Kale ni hasa.
So your ways, your way of talking must change. Unaanza kuongea kama mtoto, mwana wa mfalme.
Amen.
Mwana wa mfalme aongeangi hivi hivi.
Wa mfalme.
Na hakuna kitu anaongeanga anaona haiwezekani. Mwana wa mfalme anaongea vitu positively, positively and no negative.
Amen.
Kuanzia leo, kile shetani ameweka katika kinywa chako negative, even about your life, even concerning your life, even concerning your family, even concerning your business, even concerning what you are thinking, ile ambayo ni negative iondoke kutoka leo.
Nabadilika.
Nabadilika.
Simuseme na sauti, sema nabadilika. Kwa jina la Yesu Kristo. Number 8 or 7.
7.
When your change comes, you are seeing changes also. You are seeing that your perspective, the way you see things when your transformation comes, you begin to see the things like God sees the things. Amen? Unaanza kuona vitu kama vile Mungu anaona.
Anaona.
Hello?
Amen.
You are seeing your perspective changes. Unaanza kuona kama vile Mungu anaonanga.
Amen.
Mungu, sikia. Wewe mnisikize. Eh? Mungu haonangi failure. Na wewe tayari ushaanza you are failure. Hata uko na laana. Na hiyo ndio shetani amechukua siku hii ya leo. Lazima wewe una laana, tuvunje hiyo laana. Ni vile unaona ma? Ni vile unaona? Angalia neno la Mungu vile linasema. Because you seek in the word of God and know what the word says, speaks about you, talks about you.
Amen.
Not what people are saying. Not what your family was or is saying. Begin to see things as God sees. Mungu anaona. Halo?
Hello.
Mungu anaona nini? Sema tajiri.
Tabia.
Ukweli. Lakini maana hakuna mtu alikuja duniani bure bila chochote. Halo?
Hello.
Kila mtu afanye hivi. Ni mikono yote, sisemi ufanye hivi na mkono mmoja, fanya mikono yote. Biblia inasema kwamba mkono wako wa kuume, huyu ndio wa kuume. Hebu inua mkono wako wa kuume nikuombee kile kiko hapo. Kile Mungu ulikuja nayo.
Riches.
In your right hand you came with No.
riches.
You came with
Riches and honor.
Abundance life. Abundance Hii mkono wa kuume, the right hand, it's abundance of
Life.
life.
And this hand, riches and honor. Proverbs 3:16. Usome uone.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Ana wingi wa siku mkono wa kuume, uko na wingi wa siku, utakufa yani. Haleluya, utakufa kifo cha mapema. Utakufa kifo cha mapema mpaka ufanye kile Mungu alikutuma hapa duniani kufanya. Wingi wa siku, ulikuja na wingi wa siku wa mkono wako wa kuume na mkono wa kulia.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Hata nionyeshe maskini yako wapi. Inasema hivyo hiyo Biblia. Neno inasema on your left hand riches and honor.
Yes. Yes.
Come on, say that is my portion.
That is my portion.
Tuseme kama unamaanisha, kama una that is my portion. Riches and honor on my left hand. Length of days
Length of days.
on my right hand. Pate Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. You begin to see yourself as God sees you. Number then when your change comes, your hearing changes also. Your hearing. You begin to hear from heaven. Your hearing changes. Wakati mabadiliko yako, halo, yamefika, unaanza kusikia kutoka mbinguni, si kutoka duniani. Unajua kuna usemi wa dunia, si ndio? Eh? Mko hapa?
Ndio.
Kuna usemi wa dunia?
Wa dunia.
Watu wanasema hiyo familia ni bure. Si hata pengine mliambiwa hivyo?
Ndio.
Eh?
Yes.
Hata kuna watu walikuambia wewe ni bure.
Ndio.
Kuna mtu aliambiwa wewe ni bure. Nimwambie kitu. Kuna haujaambiwa? Kama hujafika hapo utaambiwa. Ukaambiwa wewe ni bure, good for nothing. Malengo. Ukaongezewa. Hallelujah.
Amen.
Leo ni kwamba nikwambie you are good for something, not for bad. In the name of Jesus Christ, hallelujah. And I begin to hear from heaven and not from men. Anza.
Kila siku Mungu anaongea kitu, lakini hatuna masikio. Hatuna speaker, hatuna masikio. Kama tunge, hebu shika yako, sema Baba nisaidie niwe na masikio
Sikia niwe na masikio ya kusikia
ya kusikia the language of heaven.
the language of heaven.
Maana nikianza kusikia lugha ya mbinguni, my change comes immediately and I will be transformed forever.
Yaani nitaanza kusikia my child comes.
In Jesus' name, receive your transformation in the name of Jesus Christ. Pokea mabadiliko yako utakapoanza kusikia pesa, mabadiliko yako yanakuja haraka. Lakini sasa unasikiaga mheshimiwa, hata najua kuna watu wamevunja moyo. Unasikiaga mambo haya, unaambiwa unakuangalia kutoka kwa kiatu, hata vile iko vile kwa hiyo koti umevaa, wanakuangalia na wanaangalia background yako. It is not about background. Daudi aliangaliwa hivyo na ndugu zake, wakawa kama anakao imetajwa. Haleluya. Aliangaliwa hivyo. Na mpaka hata mzee baba ya Daudi alikuwa amuoni, ajui kama ako na mtoto. Aliulizwa, alifanya kuuliza. Na pe kangi kuna mwingine. Akasema hey, kuna kingine kako huko. Alikuwa katika grupu ya others. Ninakuondoa katika grupu ya others. Ninakuondoa katika grupu ya others kuanzia leo na nakuleta katika grupu ya watu, si kiatu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Toka kwa grupu ya watu wengine. Haleluya. Ingia kwa grupu ya Mungu. Amen. You are hearing changes. Now I want to finish. Nataka kumaliza hivi. Amen. Are you ready to receive that transformation? Eh? Ni Mungu ana mabadiliko. Haki. Unataka mabadiliko? Nani anataka mabadiliko? Hallelujah. How do you want that transformation to be effected in your life? Amen. Hallelujah. Number one, how to be transformed. Number one. Huh? We must be sanctified. We must allow God to change us and to sanctify and to separate us. Ili mabadiliko hiyo ifike, transformation hiyo ifike, lazima tukubali Mungu atu sanctify. Sanctification means to be set apart, chombo cha maana. Lazima ukubali Mungu akutenge, akusafishe, akufanye chombo cha heshima. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Number two, we must be consecrated. Consecration and sanctification, they are brothers and sisters. They go together. Consecration, amen. Hello? Sema consecration. Sema sanctification. Eh? Simuseme. Na hiyo hapo ndio change inakatanga kufika. When you don't want to be consecrated and to be sanctified. Consecration ni kutiwa wakfu. Amen. Kutiwa nini?
Up.
Wakfu. Yaani kutiwa, kupeanwa. Ni kupeana.
Peana.
Hello? Consecration ni kupeana.
Peana.
Kutiwa wakfu ni kupeana. Tumepeana. Ndio na ndio tunafanyanga in church, we don't baptize little children. We consecrate them. We consecrate.
Ten.
Yaani kuconsecrate ni kupeana mikononi mwa Mungu. Ndio maana watoto wadogo wanaletwa. Kama hujaipeana mtoto wako, basi ako pande ile nyingine. Mulete. Wale ambao hujaipeana watoto wetu, andaeni watoto mkuje tuwapeane kwa Mungu. To consecrate them. Tuwapeane. To consecrate is to give to God, to take dominion, to take responsibility. Amen. And sanctification. And what is it?
Sanctification.
Na hapo sasa ndio tunakoseanga mabadiliko yetu yafiki. When you are not sanctified, what does that mean? Sanctification means to be set apart. Hallelujah. To be set. Kama hii kitabu kilikuwa hapa, amen. Mniangalie. Kama hii kitabu kilikuwa wapi? Kinahamishwa wapi?
Kinaletwa hapa, kinasetiwa apart for a certain purpose. Amen. Set apart kwa sababu ya kusudi fulani ya Mungu. So when you are consecrated and set apart, your transformation, your change will come speed. Lakini hapo ndio tunakosania na Mungu. Mungu anataka kukutenga uwe special, lakini wewe una remain wapi? Yeah? Come on, look at me. Mungu anataka kutenda uwe special, chosen and royal priesthood, chosen generation, chosen, set apart for God. Anataka kutenda akuonyeshana dunia yote, lakini wewe unakatalia kwa mikono mibaya. Kutoka leo, haleluya, mikono yako miwili, sema kutoka leo natoka kwa mikono mibaya. Inua mikono yako, sema natoka kwa mikono mibaya na sasa naanguka kwa mikono ya Mungu, nikatengwe ili Mungu akanionyeshane kama kitu special, royal priesthood, chosen lako sana mabulia. Pokea hiyo kutengwa, pokea the consecration kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu akajitumie na wewe. Receive consecration and the sanctification in the name of Jesus Christ. Kutengwa ukatengwe na kuwekwa wakfu ukawekwe wakfu, ili Mungu akajionyeshana kupitia kwako. Piga Yesu makofi, glory. Hallelujah. Tengwa kuanzia siku ya leo, kubali kutengwa. Hallelujah. Mungu akajionyeshane kupitia kwako. Kila mtu Mungu anataka muonyeshane. Hallelujah. And that's why the Bible says the world is waiting for the manifestation of the sons of God. You will be manifested. Hallelujah. Ukikubali kutengwa utaonyeshana. Hallelujah. You will be manifested. Lakini hujaionekana. Hata watu wakitaka utaji. Sema kutoka leo. Inua mkono mmoja, sema kutoka leo. Wewe unajitabiria. Sema kutoka leo. Watu wakitajwa, nitatajwa hata mimi. Kwa jina la Yesu. Sema I receive it in Jesus name. Tusimame na miguu yetu. Rakabashala babuzika. Ongea, ongea na Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo kupokea mabadiliko yangu. I am here, my Father, to receive, my Father. Lako sala babuzika. Mwambie Bwana, zungumza na Bwana. Talk to God. Mwambie Bwana, niko tayari kupokea mabadiliko. Mwambie Bwana, niko tayari hata kubadilishwa. Today I'm ready. Na chochote ambacho kinazuia, mikono yako yote miwili is a sign of surrendering. For your transformation is now here. In the name of Jesus Christ. Lako sala babo shanda. Lako sala babo zika. Ninaondoa hiyo kikwazo, ondoa hiyo kikwazo ambacho kinakuzuia usionekane, usiwe manifested. Mabadiliko yako rapaka, hiyo imani ambayo si imani ya Mungu, ondoa ikane kwa jina la Yesu. Lakabala babo shanda. Bwana babo sita. Bwana nibadilishe, mwambie Bwana nibadilishe. Yesu nibadilishe. Mandala babo sakata. Wakati wa mabadiliko yangu ni sasa. Oh, change me, oh God. Roko sala babo sita. Change my character. Change my behavior. Change my ways, oh my God. Change the way I hear things and I do things, oh my Father. For my change to be effected. In the name of Jesus Christ. I say yes. Sema ndio. Rakabashada mazika. Rakabashada mazika. Makarabashada mazika. Robokozika, pokea hiyo mabadiliko. Kuanzia sasa badilishwa. Kuanzia sasa ingia katika rumu, katika uwanja wa mabadiliko. And let God begin to change your life. Ongea na sauti. Mtu ambaye anataka mabadiliko anapiga kelele na lia, anaitana kwa sauti. Bwana babashika. Kipofu Bartimayo, kipofu Bartimayo alikuwa na upofu, akaitana, nawe itana, akaitana. Na alipoitana upofu ukaisha. Itana, itana, itana. Itana, wewe itana. Ni kitu gani hicho kinakufunga kinywa chako?
Badilishe Jehova. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Receive your transformation. Receive your change now. Your change is now. Not tomorrow. Not tomorrow. Your change is now. Ona kashana mabuzika. Kile ambacho kinazuia mabadiliko yako kikaondoke kikakufe. Angamiza, kataa. Denounce, denounce. Denounce that thing that hinders you. Oh, not to receive your transformation. Peka shanda mazika. Denounce. Denounce it in the name of Jesus Christ. Kataa, vunja hiyo nira. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Raise your hands before the Lord. Inua hiyo mikono. Baba, kwa jina la Yesu. Siku ya leo naomba mabadiliko yakate kuwa kwa wepesi. Naomba change in our lives, na chochote ambacho kinapinga mabadiliko kwa familia, kwa maisha yetu, au hata kwa kazi zetu, hata kwa maono yetu, chochote ambacho kinapinga, Bwana, tunaomba transformation from today. We want that consecration and sanctification of my God to take place, to be effective today. Oh my Father, maana uko na mambo mazuri, uko na mpango mzuri Bwana kuhusu maisha yetu, kuhusu kila mmoja wetu, kuhusu familia zetu, kuhusu maisha yetu Bwana. Pokea mabadiliko leo. Pokea kubadilishwa, badilishwa in and out to serve God and to show the glory of God for your life. Pokea sasa, pokea mabadiliko nje na ndani, moyo wako, maisha yako, mwili wako ukabadilishwe, ukamtumikie Mungu. Receive that transformation for today. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.